Look, I think it's a big match for us, regardless of us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified. But for us it's an important match in terms of us as a team to continue developing, to continue improving, to continue growing. We do not want to finish the group stage without a win. So we are preparing as best we can to ensure that tomorrow we can put in a really, really big performance. And hopefully, by putting in a big performance in front of our home fans, we can get the win that we really want to end the group stage on a high note, get some respect back on the continent for Simba Sport Club. So yeah, a massive, massively important match for us, and we really are prepared and we're really looking forward to it.
Kikubwa tumejiandaa vizuri kutokana na mazoezi ya leo ya mwisho na pia ukiangalia na mechi ambayo tumecheza wiki hii hapa. Cha kwanza kama sisi wachezaji, jukumu letu ni kutimiza majukumu yetu uwanjani, kuitetea klabu ya Simba, na tunaamini kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Kikubwa pia ni nipende kuambia mashabiki waweze kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki kigumu. Naamini kipindi kigumu tumepitia,